Yabo ere yoka ekoigwa naende omwana
Now, tumefika hapa, this is the very place ambayo kijana alileta huyo mwanadada ambaye alikuwa amepangisha. So we are on, tuingie pale hapa so that tuweze kujua how was the story na alianza aje, alimwachia wapi na kulienda aje, yeye alipata hiyo report akiwa wapi, and then we get to know the story.
Oo, intwe bono estory nkoigwa tari.
So tuambie ilikuwaje? Mlipatana na kijana wapi akakupandisha pikipiki?
Tulipatana na Gesare stage, ndio alinibeba akanileta, na vile alinileta tulitoka na yeye hivi,
Upande wa kulia.
akanifikisha tu hapo kwa gate, nikamlipa, akageuza pikipiki akarudi.
So hivyo tu, and hivyo tu wakati alienda ulijua mulipata ujumbe saa ngapi kwamba amekufa?
Hivyo tu. Mimi niliambiwa asubuhi.
Hivyo alipatikana asubuhi.
Sasa ujumbe mimi niliambiwa, unajua kijana mwenye alikubeba usiku? Nikamwambia eh. Akaniambia kijana alikufa. Na mahali alikufia si mbali na kutoka hapa.
So si mbali hivyo, ni kama mita ngapi kutoka hapa?
Niko na moja kutoka hapa.
Kona moja tu. Hivyo inaweza kuwa mita 700 hivi. Okay. So umesikia story ya dada and then we are heading to that place ili kwamba tujue scene ilikuwa wapi and maswala vile kuliendelea. Pia tutapata wale watu ambao walimpata pale watueleze vile kulienda, and then kutoka hapo tutaenda kwa familia ili tuweze kujua postmortem itafanywa lini na ni yepi yanaendelea. Zoom in. Ni mashahidi waliosikia kelele wakati wamesikia kwamba kuna mtu ameanguka hapa, na hapa ni mzee ambaye yuko hapa ambaye anatueleza kwamba maana mahala ambapo tuko ni mahala ambayo huyu kijana alikuwa amelala, na atatuelezea vile alikuwa amelala. Na ukiangalia hapa hakuna damu wala hakuna chochote because unaangalia tu uko tu sawa, ni kile ambacho kimeathirika hapa ni nyasi. Kwa hivyo tuweze kujua kuliendaje na alipatikanaje hapa. Mugaka Otevingo atatuambia katika lugha ya Kikisii. Kwa hivyo atatuambia vile mambo yalikuwa ng'aki yare.
Ekero akobete omogeni oye gochia maate iga iga, ekero amokoba aikia maate, ase are komoiyia. Bono ekero airanete korwa ororo, bono ekero achete igaa noo aroserete.
Chini tumeambiwa kwamba mahala walipewa information kwamba walipigiwa simu, simu ikafika kwa mzee na mzee anatuarifu alipata aje na walipofika pale kulikuwa namna gani. So then follow this story. This is Mbucha Obembo TV. Sokoro, story ilikuwa aje? Ulipata ujumbe saa ngapi?
Nilipata saa 2.
Saa 2 ya usiku. Ulipigiwa simu?
Nilipigiwa simu, nilikuja kuchukuliwa na pikipiki.
Tiga akwane Ekegusii nari aranyare gokwana.
Aha.
Ati mtoto wako analala chini huko Matongo.
Uko chini Matongo.
Kaambiwa hiyo mtoto inasemekana hiyo mtoto ni ya mzee anauza njugu. Alafu kwenda huko ngakusa nikapata mtoto analala chini. Kukusa mtoto ngapata yeye iko baridi. Alafu ngapiga simu nyumbani, wandugu zake wakakuja. Wakabeba hiyo mtoto wakasikia iko na joto kidogo, wakachukua yeye hospitali. Kufika hospitali wakaambia huyu mtoto ameshaga. Chukua huko muweke. Ndio wakarudi pande mahali niko.
Baba, wewe ulikuwa wapi wakati ile? Ama wewe ulikuwa kwa nyumba? Ulisikia ujumbe ukiwa wapi?
Enyomba narenge, enyomba narenge nkanyora okong'akera esimi ng'a, rora Onsongi, aminyoke gocha korwa aria omwana omwabo ogure lakini tindochi, taiyo, ndoche ng'a taiyo. Tokagenda tokaminyoka rende togaika ororo tokanyora ng'a na obomaene, rende akairwa korwa nyagosira airetwe.
Na vile wewe ulipofika ulienda pia mochari?
Mimi sikuenda, ndugu yake ndiye alienda huko.
Right, tutafika kwa ndugu yake tujue aliona mwili ulikuwa namna gani, because tunataka tujue alikuwa namna gani, kwa sababu tulipoangalia pale chini haikuwa kwamba ni accident, ilikuwa kwamba ni ameangukiwa na pikipiki, na kama ni accident according na vile tu najua kuna kuwa na crash, na crash mahali ulipoangalia zile nyasi zilikuwa tu fresh.
Mimi bagenda rende.
Kama ilikuwa fresh, story iko namna gani? Right, tuko katika eneo la mahala ambao kijana mwenye alipenda pikipiki yupo, na tumefuatilia, ametuambia kwamba alikuwa na classmate wake katika shule moja ya upili, na I just get this point kwamba hii ilikuwa kwamba ni a day after mtihani wa kitaifa wa shule ya upili umetangazwa na waziri wa elimu Machogu. Kwa hivyo hii leo tuko hapa kwao ili kwamba tuweze kujua kwamba ilitukia vipi na aweze kutufahamisha ilitukia vipi na pikipiki alikuwa namna gani. Aseme jina na aweze akaeleza vile ilivyokuwa hiyo siku.
Kwa majina ni Moses Monari. Rafiki yangu alikufa kwa njia yenye hata sijui. Tulikuwa tu hapo Kisero tukikunywa chai, tukikula na chips hapo hoteli fulani. Tukamaliza tukatoka hapo kwa stage, tukapata customer.
Yes.
Customer alikuwa anaenda Ikorora, hapo sijui. Nikamwambia unajua hapo Ikorora? Akasema anajua. Nikauliza customer uko na pesa ngapi? Akasema ni 50. Nikamwambia saa hii ni usiku, unaweza enda na 80. Akasema anaendanga na 50 daily. Yeah. Huyo jamaa akaniambia acha tu amchukue na hiyo 50. Wakapanda pikipiki wakaenda na yeye. Sasa kutoka hapa kwenda kurudi pikipiki yangu iko sawa, haikuumia, ni kama alikuwa amechapwa chapwa.
Okay. Kulingana na wewe uliona pikipiki iko sawa?
Pikipiki ilikuwa sawa, haikupata accident vile wanasema.
Okay. Wewe ulipata nafasi ya kumwangalia wakati ulisikia pikipiki imepata nini?
Sikupata time, niliambiwa late hours ndio nilikuwa natembea kwenda hapo kwa chini ya miti ya arati huku chini. Ndio nikapata pikipiki yangu ndio ilikuwa imembeba, haikuwa imeumia, ndio ilimchukua mochari na wakarudi nayo.
Okay. Sawa, asante. Umeweza kufahamu hilo, tutaweza kujua kwenda mbele. By the way, the very last place itakuwa ni pale kwa chifu. Know that. Kwa stage ambayo kijana alipewa pikipiki na akaenda nayo. Na hiyo ndio sababu alitokomea kabisa, ikasababisha kwamba maisha yake akaishia pale. Tuko kwa stage hii ambayo tuko na chairman, mwenyekiti wa stage hii. Atajitambulisha kwa jina na aseme yale ambayo yalitukia na wamechukua hatua zipi.
Kwanza ninatoa shukrani. Kwa majina ni Dominic Ogocha, mimi ni chairman wa Kisero. Wakati hiyo tukio ilitokea, sikuwa karibu, kuja nikasikia kijana amepewa pikipiki, ameenda na amepatikana amekufa. Sasa vile niliingia, nilianza kuchunguza juu ya hiyo maneno, nikapata sub chief amechukua hatua yake, ameenda ameripoti polisi, amepewa maaskari, wakaanza kushughulika na hiyo maneno. Sasa kama sisi kama stage, maneno ikifikia kwa polisi hatufuatilii sana, kwa sababu hii imeenda hatua ingine. Sisi maneno yetu inaishia hapo tu.
Okay.
But
Right. Ni hayo umesikia kwamba tutaenda sasa kwa chief ili tuweze kujua mambo hayo ameyashughulikia kivipi, kama kuna OB number, kama hiyo kesi ilikuwa file, tuweze kuelewa. Tunaendelea kufuatilia, tufuate. Unaongea na Isaac Lenard, mwanahabari wa Gucho Gembo TV.
Naongea na
Isaac Lenard.
hello, sikupati.
Unaongea na Isaac Lenard.
Sasa
Isaac Lenard, mwanahabari wa Oguche Ogembo TV. Tulikuja kwa ofisi tukapata kwamba haupo. Tulikuwa tunafuatilia story ya kijana mwenye aliuawa last week on Saturday. Alright, wacha tutafute network alafu tukupigia.
Yes.
So huyo ni chifu. So let us look for a place tuweze tukampigia simu. Gucha Ogembo TV. Yeah, Gucha Ogembo TV. Yes, tunafuatilia story ya kijana mwenye aliuawa hapo Bomariba Bonchari kwa sublocation yako, ambaye alikuwa anaendesha pikipiki na ikapatikana kwamba alifariki kwa njia ambazo zinatatanisha kidogo. Na ikiwa kwamba anatoka kwa sublocation yako, tungependa tu kujua wewe unafahamu nini na umechukulia hiyo kesi kivipi?
So ripoti ya huyo kijana, wakati nilipigiwa simu, nilipigiwa simu kwamba ilikuwa masaa ya jioni karibu saa 2 hivi.
Yes. Yes.
Ndio nilipata information kutoka kwa mtu mmoja mwenye ni mwenyekijiji wa hiyo sehemu, nikiwa kazi usiku kwamba kuna kijana amelala hapa kwa barabara na pikipiki iko kando.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Na tunamuona ni kama hapumui na pikipiki yeye iko kando tu.
Yes.
So hiyo ndio information nilipata.
Yes.
So wakati nilitoka immediately mahali nilikuwa, nikakimbia mpaka scene.
Mm. Yes.
By bad luck mimi nilifika scene nikapata kwamba mzazi ashafika hapo tayari na amechukua kijana na amepeleka hospitali.
Mm. Yes. Ndio.
That is the shortest story I have. Sasa from the onset naambiwa huyo kijana alipewa pikipiki kutoka center inaitwa Gesero, akapeleka mteja hiyo pande hiyo ya kuelekea upande wa Matongo, ni mpaka wa Kitutu na Bonchari.
Mm. Yes. Yes.
Hiyo barabara iko kwa mpaka.
Mm.
Mara ya saa 1 tu, ilikuwa kitu kama saa 1 hivi.
Yes.
So wakati amemleta na kijana, ndiye huyo kijana ndiye alimpea hiyo pikipiki, so alimpea kitu wanaita squad,
Mm.
akapeleka.
Yes.
So sisi wakati tumefika hapo, tumepata baba amekuja na daktari mwingine sijui ni wa wapi, wakakuja. Watu walikuwa wengi kulingana na vile tuliambiwa.
Mm.
Wakaguza kijana, wakasikia labda bado hajakuwa baridi, wakasema labda anaweza kuwa bado ako hai, wakabeba tu na kupeleka. Na mimi nilikuwa nimeanza kupiga ripoti polisi ni wakuje wasecure scene,
Yes.
lakini wakabeba kijana na wakapeleka hospitali.
Mm.
So from the preliminary report,
Mm.
kuna watu wanasema kijana alianguka na pikipiki,
Yes.
na kuna wengine wanasema wao walipita wakapata pikipiki imelala kando na kijana amelala kando.
Mm.
So there are a lot of contradictions about vile huyu kijana alipatikana hapo, na ilikuwa mchana karibu saa 1 hivi. Saa 1 ni mapema sana, na hiyo barabara iko angi so busy, lakini ni barabara iko kwa mpaka between Bonchari and Kitutu Chache.
Yes. Okay, tulipopewa kuna picha ambazo tumepewa. Picha zinaonyesha mtoto ni kama kwa miguu magotini alikuwa na vumbi na kwa shingo alikuwa ameshikwa shikwa, kuna alama fulani fulani zinaonekana kwa shingo, na pia kwenye mgongo amegongwa na kwenye miguu.
I cannot justify that.
Yes.
Ile inaweza justify hiyo ni postmortem, mwanahabari.
Mm.
Yes, hiyo siwezi sema kwamba alinyongwa, siwezi sema alianguka na pikipiki.
Yes.
I cannot justify that because ile yenye na justify hiyo ni wale wataalamu wanajua maneno ya upasuaji wafanye postmortem, then tupate ripoti kutoka kwa daktari kwamba kama alinyongwa then itaonyesha, kama alianguka pia itaonyesha.
Yes.
So I cannot just conclude like that because I'm an amateur in that.
Yes.
Yeah, hiyo siwezi sema kwamba ni kunyongwa, siwezi sema ni kuanguka unless with the family wafanye mpango, postmortem ifanywe, alafu from the postmortem watapewa majibu ijulikane ilikuwa namna gani.
So
Sababu kijana si mkora, kijana hana rekodi mbaya kwa society.
Ndio. Yes.
Hapana, ni kijana alikuwa anasoma shule, alifanya form 4 last year. It is a young boy mwenye anatoka from a humble family background which sina any doubt kwamba alikuwa na ugomvi na mtu fulani, na hakuna siku tumewahi handle any even dispute within their family or outside the family, ama na yeye na mtu mwingine.
Yes.
Hapana, hapana.
Sawa, asante sana Chief.
Thank you so much. I'm also following up the matter with the family, alafu ndio tuone vile tutasaidiana.
Tutaendelea kufuatilia. Yes. Sawa, asante sana.
Nimeshukuru sana, you are doing a good job.
Okay, thank you.
Thank you so much for
All right. Tumeongea na chifu, so hapo tumemaliza story. Tutarudi kwa familia kujua postmortem itakuwa namna gani. So be ready kufuatilia the second story kuhusiana na baadaye walifuatilia nini and what really happened. Ni kipi ambacho kinahitajika kufanywa, ni postmortem na baadaye, kwa sababu umesikia chifu amesema kwamba watafuatilia kuensure kwamba mambo yako salama. According na vile chairman wa boda alituambia kwamba alikuwa ameita polisi ndio, lakini polisi ni kama hawakushughulika kumchukua kwa sababu wazazi, umesikia chifu akisema walikuja ili kumchukua mtoto huyo na pia walikuwa na mdaktari. So tufuatilie hiyo story. Second episode itakuja baada ya sisi kujua kwamba baada ya postmortem kufanywa what happened. Asante sana na naitwa Papa Isaac Lenard. Gucho Gembo TV tutakuletea episode 2. Keep waiting.